Yo, Gwanta Gwai, Zindwa Manda Magaveri, Nigaveri, everybody. It's Mr. Pimbi right here. And you keep watching TOPLEVELTZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.
Naam, habari gani mfuatiliaji wa TOPLEVELTZ? Ni time nyingine ndani ya TOPLEVELTZ ukiwa na mimi Ngovi Zidon Steven Ngovi. Leo kuna taarifa ambayo tumeipata ndani ya TOPLEVELTZ. Mwanamuziki CEO wa Konde Gang Worldwide, Konde Music Label, Harmonize Konde Boy, ni kwamba kuna hoteli ambayo anataka kuinunua. Kwa taarifa za chini kwa chini na mtu wa karibu kabisa wa Konde anafanya kazi kwa ukaribu kabisa na Konde Boy, ni kwamba Harmonize kuna hoteli ambayo na yeye amepanga kuinunua. Hoteli hiyo iko maeneo fulani hivi ambayo ni bonge ya hoteli ya kifahari kweli kweli. Sasa nimekuwa ni kitu ambacho Harmonize watu wengi wanakuwa wakimdiscuss kwa namna moja ama nyingine katika staili ya tofauti zaidi. Leo nina vitu ambavyo nimepanga kwa kuletea ambavyo vinamhusu mwanamuziki Harmonize na vile ambavyo vitu vyake anavifanya, wengi wao wakimfananisha kama Diamond Platnumz, njia zile ambazo amezipitia Harmonize na ndo yeye hizo hizo ambazo anazipitia, yani kama kuna copy na kupaste hivi ambayo anaifanya mwanamuziki huyu ambaye ni CEO wa record label ya Konde Gang. Imekuwa ni wakati ambao Harmonize ni mwanamuziki ambaye anaonekana mwenye ndoto kubwa sana, mwanamuziki ambaye anatamani mafanikio makubwa sana kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava, kuipeleka mbali zaidi, na ndio maana njia zile ambazo zimemfanikisha Diamond Platnumz mpaka leo hii kuwa mmoja kati ya wanamuziki wakubwa sana Afrika, ndo zile njia zile zile ambazo anazipitia Konde Boy. Imekuwa ni wakati ambao tukumbuke Harmonize alikuwa ni mwanamuziki wa kwanza kabisa kusainiwa katika record label ya Wasafi kipindi kile wakiwa wanafanya kazi Sinza, na kuwa mwanamuziki wa kwanza kabisa kusainiwa katika record label hiyo akiwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz, na wakafungua studio ambayo ilijulikana kama Wasafi Records. Lakini miaka miwili mbele Harmonize naye akaja akafungua studio ambayo inajulikana kama Better Sound, na producer wa Better Sound ambaye alijulikana kama Bonga ndo mtu ambaye alikuwa akifanya kazi katika studio hiyo kabla na yeye Bonga kujiengua katika studio hiyo ya Better Sound ambayo inamilikiwa na mwanamuziki Harmonize. Lakini kwa vitu ambavyo vilisemekana ni kwamba Harmonize alifungua studio ya Better Sound pasipo CEO wake mwenyewe Diamond Platnumz kutambua kuwa Harmonize ana studio ambayo ameifungua. Lakini baadaye Diamond alivyokuja kuisikia kuwa Harmonize ana studio, ni kama mtu fulani ambaye alimind hivi. Kitu ambacho kinasemekana kwamba Diamond baada ya kumuona Harmonize amefungua studio pasipo yeye kumwambia, akatoa go ahead kwa wanamuziki wengine ambao wapo kwenye record label hiyo ya Wasafi nao kufungua studio zao. Tulimuona mwanamuziki kama Rayvanny naye alikuja akafungua studio ambayo inajulikana kama Surprise, ambaye producer wake ni Mahash Don, na ndo producer ambaye anafanya kazi mpaka ambayo inajulikana kama Surprise. Na hiyo haikuishia tu kwa Rayvanny, naye Lavalava naye ni mmoja kati ya wasanii wa WCB ambao wana studio zao zenyewe. Kwa hiyo Harmonize alitengeneza mazingira ya yeye kumiliki vitu vyake zamani sana tangu wakati yuko pale WCB Wasafi, ikiwa studio ya Better Sound alifungua akiwa ndani ya Wasafi, na pia alifungua na kusababisha wasanii wengine nao pia waweze kupewa go ahead ya kumiliki studio zao. Lakini unavyojua kwamba Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa kwa ukaribu sana na Diamond Platnumz. Ukumbuke Diamond Platnumz kipindi anatafuta kolabo nyingi sana za kufanya na wasanii wa nje, Harmonize alikuwa akimuona na akimtazama, na mara nyingine kwenye kushuti video walikuwa wakienda wote Harmonize, Diamond Platnumz na watu wengine. Sasa imekuwa ni njia zile zile ambazo amezipitia Diamond Platnumz katika kutafuta kolabo hizo, na ndio njia hizo hizo ambazo Harmonize leo hii tunamuona anapita mule mule. Tumeona mwanamuziki Harmonize njia ambazo amezipita Diamond Platnumz. Kumbuke mwanzoni kabisa mwaka 2014, 2013 Diamond Platnumz alifungua milango yake ya kimuziki kufanya kolabo nyingi sana na wasanii wa Nigeria, Tuliona alifanya nyimbo na kina Iyanya, amefanya nyimbo na kina Coco Baby, lakini alifanya nyimbo na kina Yemi Alade na wanamuziki kama Davido. Lakini njia zile zile ambazo alizipitia Diamond Platnumz leo hii tunaziona anazipitia mwanamuziki Harmonize. Amefanya nyimbo na kina Yemi Alade, tunaona kina Mr Skills amefanya nao nyimbo, lakini tunamuona karibu sana na mwanamuziki ambaye anasemekana kuwa ndo mwanamuziki mkubwa kwa sasa hivi Afrika, ya Burna Boy. Ni mtu ambaye ametengeneza naye ukaribu sana, kama ambavyo alitengeneza ukaribu Diamond na Davido, ndo ambavyo ukaribu huo ambao upo sasa hivi kati ya Harmonize na Burna Boy. Kwa hiyo njia zile ambazo alikuwa akizipita Diamond Platnumz na ndo njia zile zile ambazo Harmonize Konde Boy anazipitia mule mule. Diamond Platnumz ili mradi safari yake mpaka kufanikiwa au kufika hapa leo ambavyo yupo, alianzisha crew kubwa kabisa, member wa Wasafi ambao wanafanya kazi, ukiachana na record label ambayo ilikuwa ina wasanii kama Rich Mavoko, RayVanny, Mbosso, Lavalava na Harmonize. Kuna watu wengine wengi sana ambao walikuwepo nyuma ya Wasafi, ambao wengi sana ambao walikuwa hawajulikani. Kitu ambacho alikifanya Harmonize akiwa Wasafi ni kwamba na yeye alianzisha crew yake pale pale akiwa Wasafi, alianzisha crew yake ya watu wake ambao wote nao walikuwa hapo hapo Wasafi. Lakini imekuwa ni kitu ambacho watu wanazungumzia kwa namna moja ama nyingine, kwa akili ambayo alikuwa akitumia Harmonize, ambayo inaonekana sasa hivi kuwa ni akili kubwa sana ambayo alicheza nayo kuianzisha Konde Gang akiwa yuko Wasafi na kufanya kazi akiwa na Konde Gang akiwa yuko Wasafi na kutengeneza crew kubwa sana ambayo wao walikuwa wakimwamini Harmonize, wakina Mchopa, wakina Mjerumani, lakini na watu wengi sana ambao wanajulikana kufanya kazi na Harmonize mpaka sasa hivi. Ni kwamba Harmonize alifuata njia zile ambazo Diamond zilimfanikisha kuanzisha Wasafi Crew, na Harmonize naye akaanzisha Konde Gang Crew, na mpaka kutoka WCB ni kwamba Konde Gang Crew alitoka nayo na watu wake alitoka nao, na ndio maana mpaka sasa hivi yuko nao na wanajua njia zote ambazo zinaweza kuwafanikisha au kufika kwa mafanikio, kwa sababu wamekaa na watu ambao wana mafanikio makubwa sana katika mziki wa Bongo Flava. Lakini ujue kuwa Harmonize pia amejifunza vitu vingi sana. Amejifunza vitu vingi sana Wasafi, na kitu kingine ni kwamba alichojifunza akiwa Wasafi ni kujibrandi, kuishi kistar. Diamond Platnumz alikuwa akionekana akitumia bodyguard wengi sana na kujibrandi pasipo kwenda sehemu yote, kuonekana pasipo sababu, na ndio njia ambayo Harmonize nayo inaonekana kuitumia sasa hivi vile vile. Ni kwamba Harmonize pia ni moja kati ya wasanii ambao wana mabodyguard wengi sana sasa hivi. Utamwona Harmonize bodyguard wa 4, wa 5, hicho ni kitu cha kawaida, na ndio njia ambayo Diamond Platnumz aliitumia hiyo hiyo katika kujibrandi na kutengeneza uthamani wake ili mradi watu wamzingatie zaidi. Na ndio hivyo hivyo, kwa sababu unapokuwa na bodyguard lazima watu wengi sana watakuwa wanakuzingatia, huyu ni mtu gani bwana, mbona anakuwa na uongozi mkubwa kiasi hicho. Kwa hiyo Harmonize, moja ya njia ambazo amezitumia za kujibrandi na kuishi kistar niyo ya kuwa na bodyguard wengi sana na pia kufanya vitu vingi sana pasipo kuonekana sehemu yoyote, pasipo sababu zozote. Ni kitu kizuri ambacho Harmonize naye amekitumia na ni kitu ambacho kinampa mafanikio sasa hivi. Lakini tukumbuke kwamba Diamond Platnumz baada ya kuanzisha Wasafi FM na Wasafi TV, jengo lao aliliweka Mbezi pale, lakini kuna taarifa zingine ambazo zinasemekana kwamba Harmonize Konde Boy naye kuna ataka aanzishe media yake. Anataka anzishe media yake na kuna jengo tayari ambalo ameshalinunua maeneo ya Mbezi, ya ofisi ya Konde Gang. Kwa hiyo ni ofisi ambayo inasemekana kwamba mwanamuziki Harmonize na yeye anataka afungue media zake hapo, ikiwa ni jengo la kifahari kabisa. Ukumbuke kabisa Diamond naye pia ni mmoja kati ya watu ambao walifungua media ikiwa bado Harmonize anamuona. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo Harmonize amemsoma Diamond, vitu ambavyo anavifanya, na ndio maana mpaka sasa hivi Harmonize na yeye ametaka kufungua media yake na jengo kubwa sana la kifahari. Na kwa upande mwingine ambao Harmonize atakuwa amewini zaidi, kama vile ambavyo alifanya Diamond Platnumz Simba, ni kitu cha kuwa karibu sana na viongozi wa kiserikali. Diamond ni mmoja kati ya wanamuziki ambaye yuko karibu sana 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 na viongozi wa kiserikali, na ndio kitu ambacho kinampa heshima zaidi. Ukumbuke mmoja kati ya mabesti wakubwa kabisa wa mwanamuziki Diamond Platnumz ni rais wa awamu ya 4, Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, na kitu kile kile ambacho Diamond Platnumz alikifanya na viongozi hao, na ndio kitu ambacho tunamuona sasa hivi Harmonize anakifanya akiwa karibu sana na serikali yetu ya awamu ya 5. Lakini Jambo ambalo lingine ambalo Diamond Platnumz alikuwa akilifanya na Harmonize akimuona ni kumiliki wasanii, ikiwa Harmonize pia ni mmoja kati ya msanii ambaye alikuwa mwanamuziki wa Diamond Platnumz katika record label ya Wasafi. Lakini tunamuona Harmonize naye amekuja kuanza kumiliki wasanii. Kwa hiyo njia ambazo alikuwa akizitumia Diamond Platnumz ndio hizi ambazo tunaziona anazitumia Harmonize, na ndio njia ambazo tunaona zinampa mafanikio sasa hivi Harmonize na kuonekana mwanamuziki mkubwa sana mwenye mafanikio. Kuna vitu ambavyo amevichukua kutoka kwa Diamond na ndio vitu ambavyo vinaonekana kumpa mafanikio makubwa sana. Tumeona jinsi ya kujibrand. Harmonize sasa hivi ni mwanamuziki ambaye anajibrand sana, ni mwanamuziki ambaye ana heshima kubwa sana. Kutafuta kolabo nje ya Tanzania ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimemsukuma yeye kuonekana zaidi kwamba yeye ni mwanamuziki mkubwa mwenye uwezo mkubwa sana, kutokana na collab ambazo amezifanya na kina Yemi Alade, kina Burna Boy, wakina Mr Skills. Ni collab kubwa ambazo zimempa heshima pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo hii tunamuona akiwa na mwanamuziki ambaye anamiliki mwenyewe ambaye anajulikana kama Ibra Tz, ikiwa yeye pia alikuwa ni mwanamuziki ambaye alikuwa akimilikiwa zamani na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kuna kitu ambacho amejifunza jinsi ya kumanage msanii na kufika mahala fulani kama yeye ambavyo vile alimenejiwa na kufika hapa ambapo yupo sasa hivi. Lakini chengine ni kwamba Harmonize labda ana kitu cha kujivunia tofauti na wasanii wengine wa Wasafi ambao wapo sasa hivi. Harmonize alikuwa ni mwanamuziki ambaye aliaminiwa sana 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 na Diamond Platnumz, na pia tofauti na kuaminiwa alikuwa karibu sana na Diamond. Kila ambapo Diamond anaenda Harmonize naye utamuona yupo. Na pia ni mwanamuziki ambaye alikaa kabisa nyumba moja pale Madale na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo Harmonize amejifunza kwa Diamond, amejifunza kwa Wasafi na kwa mameneja ambao pia walikuwa wakifanya nao kazi, wakina Sallam SK, wakina Babu Tale. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana Harmonize amejifunza, na ndio maana mpaka sasa hivi bado ana survive vizuri kabisa, tofauti na watu wengine ambao wametoka pale Wasafi. Kwa hiyo Harmonize ana kitu cha kujivunia, na pia sio kwa Harmonize tu, hata kwa Diamond Platnumz naye pia ana kitu cha kujivunia baada ya kumnoa kijana na yeye kuonekana yuko vizuri na anajitegemea vizuri kabisa katika industry ya mziki wa Bongo Flava na kufuata njia zake zile zile ambazo Diamond amezifuata, na ndo njia hizo hizo ambazo Harmonize leo hii tunaona anazifata. Ukumbuke kuwa hii inayosemekana kuwa Harmonize kununua hoteli ni kitu ambacho watu wengi sana watashangaa, kwa sababu ni wiki moja tu imepita tangu Diamond Platnumz atangaze kwamba amenunua hoteli na hoteli ile kuonekana, na hiki ambako kinakuja kwamba Harmonize naye kuna hoteli naye anataka kuinunua. Kwa hiyo ni jambo ambalo jingine ambalo linakuja kuwa amazing zaidi. Tukumbuke kwamba Diamond Platnumz siku anamtangaza Zuchu kama mwanamuziki wa Wasafi mpya kabisa. Kumbuke siku hiyo hiyo naye Harmonize alitangaza msanii wake ambaye ni Ibra Tz. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukiviangalia utaona kama mshikaji anaenda mule mule njia zile zile ambazo anazitumia Diamond Platnumz Simba na ndio Konde Boy ambazo anazitumia. Ni moja kati ya wanamuziki ambaye kuna vitu vingi sana kama ambavyo nimekuambia awali kwamba anavifahamu kwa ukaribu zaidi, na ndio maana pia huoni hata akitetereka kwenye kazi zake. Sasa hivi ni vitu nimevileta kwa mfuatiliaji wa Top Level Tz ambavyo vinamhusu mwanamuziki Harmonize Konde Boy na safari yake vile ambavyo inaenda. Ni kama kuna vitu vingi sana ambavyo amejifunza kutoka Wasafi, na ndio maana mpaka sasa hivi tunamuona yuko vizuri kabisa. Mfuatiliaji wa Top Level Tz, unaweza ukaacha comment yako hapo chini, unaonaje vitu ambavyo nimekuletea? Kwa upande wako kuna kitu gani ambacho unaweza ukakizungumzia kwa mwanamuziki huyo Harmonize kutokana na safari yake ya kimuziki? Ni mmoja kati ya wanamuziki wakubwa sana sana Tanzania na East Africa, Konde Boy. Lakini pia ukiachana na ukubwa wake, pia ni mmoja kati ya wanamuziki ambao unasemekana wana mafanikio makubwa sana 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 Tanzania, ni Harmonize. Mfuatiliaji wa Top Level Tz, tuachie comment yako ili mradi twende sawa, lakini ili mradi utishe zaidi unaweza ukaacha comment yako lakini tisha zaidi na zaidi na zaidi, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele uweze kupata habari zetu kila wakati. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi the Don. Asante.
Eyo Gwanta Gwai, Zindwa Manda Magaveri, Nigga everybody. It's Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.
Mimi ndo mwenyewe Bwana nimejipanga, Kila idara kamda unaponiona popote ningiapo, heshima inatawala. Naitwa Malkia wa Mipasho Khadija Omar Kopa, Malkia wa Mipasho duniani. Wanasema Marekani hayuko, Ugiriki hayuko, China hayuko, ndio mimi niko hapa Tanzania na naangalia Top Level TV.